Usibebe silaha zozote. Na mtazamaji, tukirudi hapa Nairobi, kuna picha pia unaziona pale, barabara ya Thika, barabara ya Eldoret na pia Nairobi tunaangalia na kuangazia macho yetu kunani. Studioni pia tuna wageni tofauti ambao hili kwa sababu tutaenda na wewe hadi mwendo wa saa 12, tutakubadilishia wageni na wachambuzi kujua kunani. Studioni tuko na David Maraga ambaye ni jaji mkuu mstaafu, lakini vile vile pia anawania urais. Ametangaza kwamba atawania urais wa taifa hili, awe rais wa sita, na kwa sababu alizungumza kwa mara ya kwanza kwa njia moja kwa moja na meneja mhariri wa NMG Joe Ageyo, hapo ndo akakiri wazi akasema kwamba ada ya mja kunena, mungwana ni kitendo.
Unena.
Baada ya kunena, leo anafanya kitendo cha kuingia barabarani kujumuika na wananchi ambao wanasema hawa ndo wenye kura. Karibu sana studioni Bwana David Maraga.
Asante.
Na vile vile pia kando yake tuko na Jacinta Anyango. Jacinta Anyango ni mamake Kennedy Onyango ambaye huyu ni mama wa kijana wa miaka 12 Kennedy Onyango ambaye aliuawa kwa mtutu wa bunduki kutoka kule Rongai. Yuko hapa, ni mmoja wa wale ambao walipeleka ombi lao na notisi ya maandamano kama wazazi waliopoteza watoto wao.
Kijana ambaye alikuwa na ndoto pia vile vile ya kuwa msanii na hata pia kwenda Marekani.
Kabisa alitamani kwamba siku moja atakanyaga Marekani, atakuwa msanii wa kuimba, kuandika na mashairi, lakini ndoto ikazima. Karibu sana Bi Jacinta. Na moja kwa moja labda tutaanza nawe Bwana Maraga, tumekushuhudia pale nje, umetoa pendekezo, umetoa kauli yako nje ya jumba la Nation, lakini ghafla pia kukarushwa vitoza machozi na kadhalika. Tupe taswira iliyojiri tangu utoke kwako nyumbani hadi kufikia sasa, umeshuhudia nini nje katika maandamano haya?
Na je, pia ilikuwa ni hali ambayo ulikuwa unatarajia itageuka kuwa jinsi ilivyo hivi sasa?
Asanteni sana, asanteni sana kwa nafasi hii. Kwanza nataka kuwashukuru wafanyakazi wa Nation Media Group kuanzia hata the watchman downstairs. I was able to rush here. I am here as a refugee. This is not a planned interview. I just took refuge in this building. Na tunataka kuwashukuru wafanyakazi wa Nation Media Group. Nilitoka nyumbani asubuhi. Nikuja mapema kidogo nikaingia town. Pahali nilikuwa nikatoka nikutane na Mama Kennedy hapa, tukakutana na Mama Rex na wengine ambao walikuja ili wa march waweke maua. Walikuwa mipango, nasikia walikuwa na mpango wa kuweka maua kwa hii statue ya Kimathi on Kimathi Street. Kutoka hapo waende waweke maua Parliament na wamalize. So tulipotoka tukakuja nikawakuta. Nia yangu ilikuwa tuende na wao waweke maua, tukiwa huku tukishuhudia, na mimi niweke maua tutoke. Wakati na iko Reverend mmoja aliomba bali walikuwa hapa mkawa nje ya karibu na Nation Media Group, wakaomba, tukaanza kumarch. The young people got excited, walikuwa excited, but I can assure you there was no violence at all. The people who were around me and I mean around the mothers, they were not violent at all. As we approached Kenyatta Avenue, about three police vehicles, I mean, were driven very fast in front of us. Wakatupa tear gas. Wakatupa tear gas. Mmoja karibu iniangukie. And we scampered, tukakimbia. Wakati nilikuwa nakimbia hata nimekuwa injured hapa mkono. Ni sababu niliangukia mabati hapo.
Pole sana.
Pole sana.
Alafu tukatoka tukaingia hapa Nation Media Group. Kwa hivyo kitu ambayo mimi nasema ni kwamba nilishangaa hiyo tear gas ilikuwa ya nini? Sababu hao vijana hata than excitement, hao vijana walikuwa wana march pole pole, wana march pole pole, na I'm sure there were iko TV cam, I mean videos that have been taken, they were marching very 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 peacefully. Yeah.
Naam, unavyozungumza kwamba mlikuwa mmepanga kuandamana kwa amani na kulikuwa na ratiba. Mwanzo pole sana kwa kituko hicho, maana mpaka tumekamata picha ukivurugwa kidogo pale na kile kitoza machozi.
Jaribu ku Naam.
Mumefika katika maeneo mliokuwa mmeyataja kwenye ratiba hadi bungeni? Mmefaulu?
No, hatukufika huko. Hata nchi hapa ukisikia bado tear gas zinarushwa. Hatukaenda. Mama Kennedy yako hapa.
Kennedy,
Mama Rex tulikuwa naye.
hamjui ameenda wapi?
Hatujui ameenda wapi. Na wengine ambao walikuwa nyuma, hata na their siblings, the siblings of our watoto wameuawa. We all scampered.
Kwa hivyo kulingana na usemi wako unasema kana kwamba kiukweli waandamanaji hawakuzua vurugu, ni polisi.
Angalau kwa wale uliokuwa nao wewe.
Hata kidogo wale tulikuwa nao, vile nimesema ni excitement, walikuwa wanaimba. Excitement is different from violence.
Aha.
Yes.
Naam, tutakuja labda tupe taswira, manake sijui kama hiki ndio kitu ulichoshuhudia baada ya kustafu kuhudumu, manake ulikuwa unapata kesi nyingi za aina hii, maandamano yamevurugwa, haki zimekiukwa, watu wameuawa. Lakini tuje kwa Bi Jacinta, labda kwako, na pole sana, manake naona paka uso wenyewe uliobeba ni uso mrefu, uso wa huzuni, manake siku ya leo ni kumbukumbu nzito sana. Tuko na orodha katika gazeti la The Daily Nation, orodha ya vijana 60 ambao wameorodheshwa na mtoto wako yuko hapa.
60.
Tutakuwa tunasoma orodha nzima, lakini namuona mtoto wako yuko hapa hapa, Kennedy Anyango.
Naam.
Pengine tu utueleze labda siku ya leo ina umuhimu upi katika maisha yako wewe na wamama wengine ambao walipoteza watoto wao Juni mwaka jana?
Asante sana tena, asante sana kwa kutukaribisha hapa. Siku ya leo ilikuwa na umuhimu kwangu sana, tukiwa pamoja, tukiwa tunakaa ni kama tunaomboleza pamoja. Juu wakati waliaga kila mtu alilia peke yake. Sasa ni kama tumejileta pamoja, tuomboleze pamoja na tufanye mkumbusho.
Naam.
Na si eti kitu yenye tumekuja maandamano, ni ile kitu tulipeleka hadi barua kwa police station huko Central, mpaka tukaitwa siku ya Saturday last week, mpaka wakakubali, wakaongea hadi na watu wa media na wakasema watatupea ulinzi kama wazazi. Kuona leo hakuna ulinzi. Imagine nilikuwa nimeshika mkono ya Chief Justice na Mama Rex ameshika upande ile, na wengine watu wa kamera walikuwa mbele yetu. Nimestuka tu mbele yetu, tumepita tu building ya Nation hapa, kupita tu kidogo. Nimestuka tu mbele yetu, mapolisi gari kama tatu imepita hivi na wanarusha tear gas kati yetu, mpaka nikasema jameni, hivi ndio mwanangu alikufa hivi, na hakukuwa ndani ya maandamano, ni hivi na tu kwa maandamano tulielewana, si maandamano, na ilikuwa tu kuimba na kuenda. Sasa mtu kama mimi, mawe nilikuwa nayo wapi? Kama niseme wanasemanga tunarushanga mawe, nilikuwa na mawe, hao matuko nao pia ni wa umri, wako na umri sana, wanasarusha mawe. Tulikuwa tu tumeshikana mkono hivi tukiwa tunaimba, vile tulielewana watatugard, hivyo ndio walisema watatulinda.
Walisema wataambatana na nyinyi.
Yes, na watatulinda na watamake sure wametu surround hivi, sasa wanatulinda sisi tukiwa katikati, tukienda polepole, na tuliwapea pia map vile tutaenda na tutaanza aje na tutamaliza aje.
Na vile ambapo mlifika mjini kabisa, hiyo ndo taswira ambayo mlikuwa nayo, waliungana na nyinyi, wakatembea na nyinyi, ama mlijipata mko peke yenu?
Tulipata tuko peke yetu, hata hakuna au kasi yao ni kuturusha tu tear gas. Hata nimestuka wamerusha tear gas kati yetu, nikashangaa kwani hawatuoni, haoni kama sisi ni wazazi, na wengine wako na uniform. Mimi t-shirt iko ndani ya bag, wengine wako na uniform. Hawaoni kama sisi ni familia. Walisema familia hawata interfere nayo na wataangalia, wataangalia ni nani amekuja kuharibu, ameanza maandamano na kuharibu, kama si ya nini ndio watachukulia action, si hata kumrushia tear gas. Walisema kwanza jana hata tear gas hawatakuwa nayo. Jana walisema, tulikuwa na spokesman wa polisi huko TV 47, alisema hata tear gas hawatabeba, hakuna mtu atahudhuriwa. Sisi tutakuwa salama na hata hao watakuwa na sisi, juu hata hao ni wazazi.
Aha. Mulitaka kwenda wapi hadi wapi ndo msikie nafsi yenu labda imeridhia kwamba kweli umemkumbuka mtoto wako Kennedy?
Hadi wapi?
Vile tulianza na maombi, tulikuwa tunataka kuenda pale Rex aliuawa, tuweke maua, alafu tuende parliament tuweke maua, hata tungesamaliza. Sisi kama wazazi hatuwezi kaa hapa mpaka usiku juu hatukuwa na nia ingine. Ni hivyo kumaliza mpaka tuliwapea mpaka masaa yenye tunamaliza.
Mlifaa kumaliza saa ngapi?
Mlikuwa mmalize saa ngapi?
Ilifaa hata tumalize saa 6 tushamaliza. Lakini sasa wametuvuruga, hata tujui mimi hata hapa sijui wenzangu wako wapi.
Naam, je, unahisi kwamba manake sasa ni mwaka mmoja tangu mtoto wako auawe na maandamano haya ni ya kuwakumbuka hao, lakini zaidi pia ni maandamano ambayo yaliletwa na Wakenya kutaka mageuzi ya mfumo wa utawala na uchumi na kadhalika, ambayo yaliletwa na mswada wa fedha tata mwaka 2024. Je, unahisi kwamba mtoto wako japo alifariki kama kafara, Wakenya wapate haki ya hayo yote, umeona mabadiliko yote ndani ya mwaka mmoja hadi leo?
Hakuna.
Ulitamani kuona nini ndio labda uhisi kwamba umepata amani hata kama mwanao amekwenda, kuna mabadiliko nchini Kenya?
Ningependa kuona mabadiliko yenye walikuwa wanapigania ikiwa imebadilika. Juu anajua watoto walikuwa wametoka nje kwa nini. Hata kama wangu hawakuwa kwa hiyo maandamano, lakini watu wengi walikufa, karibu 90% walikufa kwa hiyo maandamano ya kupigania haki ya wananchi. Ningependa juu serikali huyo huyo ndiye alikuwa na ndio huyo ndio yako mpaka saa hii. Ningependa kuona kama amebadilisha hiyo yenye watu walikuwa wanataka, hii haijafanyika. Ningependa kuona wale walikufa wamepewa haki, ndio tuone ukweli. Hata kama hajabadilisha ile haki ishapatikana na atabadilisha. Kwa hivyo tungejua amechukua step moja, anaendelea na step nyingine.
Nyingine. Wewe hujapata fidia yoyote, mawasiliano kutoka kwa serikali, labda umeahidiwa chochote kwamba angalau fidia ya mwanao?
Hujapata fidia yoyote?
Niliahidiwa.
Nini
Dennis Itumbi alinipigia after kuona rais akiongea kwenye runinga wakati bado nalia, akiojiwa, akasema atakuja kuniita. Hiyo wakati ilikuwa date 4 mwezi wa 7, nasafirisha mwili. Dennis alinipigia akaniambia rais anataka kukuongelesha. Ukweli aliniongelesha, aliniambia Mama Kennedy, habari yako?
Ukaongea naye.
Nikamwambia sio mzuri. Akaniambia nimeona na nimesikia, nitakuita. Mimi I personally, alisema hivyo yeye mwenyewe yes, atakuja kuniita na tutakaa chini kama wasasi kwa wasasi, na ataona ameona chenye imefanyika, ata make sure Kennedy amepata haki juu Kennedy ni mdogo sana, na pia atahakikisha amenifanyia vile yeye mwenyewe kama msasi anaweza fanyiwa.
binafsi?
Na nikasema asante. Kutoka hiyo tarehe 4 mwezi wa 7 hadi leo, si ni mwaka, hakuna kitu hajainiita.
Naam. Hakuna kitu ambacho kimefanyika, na nafikiri tutakuwa tunarudi kwako baadaye Bwana David Maraga utujuze, manake amesema kwamba kuna mambo walitarajia kuona hawajaona. Hatujui kama wewe ndio utakuja nayo hayo mambo, manake unatamani kuwa rais wa sita wa taifa hili la Kenya, kwa hivyo itakuwa namna gani? Na pia tumeona wenzako Bwana Maraga pia utatufahamisha kwa nini hukuwa nao, labda ukiwazia hilo. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu.
Na Bridget Ngana.
Yuko wapi pale pacha wangu?
Bridget Ngana yuko Nakuru. Ngana, Nakuru kuko vipi? Na pia vile vile tueleze hali ya mwanahabari wetu mwenza Ruth Samuel Senge iko vipi kufikia sasa, kwa sababu tunafahamu fika kwamba kidogo amepata ajali.
Hivi ndivyo hali ilivyo kwenye barabara kuu ya Kenyatta, na ni barabara hii ambayo inaunganisha jiji lote la Nakuru, na kwa sasa waandamanaji wameweza kufika na kuendelea na maandamano yao. Kile ambayo tunashuhudia ni kuwa wanafika kwenye barabara hii na pia wanaendelea kusukumwa na maafisa wa usalama ambao wamejihami na vitoza machozi, na pia wanajaribu kwa njia yoyote kujaribu kupunguza idadi ya watu kwenye jiji hili la Nakuru. Na tunaona pale waandamanaji wameweza kuleta takataka kwenye barabara, wameweza kuzua vurugu, lakini si vurugu ambayo inaharibu mali ya mtu yeyote au kuvunjwa kwa maduka yoyote. Hawa wamejitokeza wakisema wanafanya kumbukumbu ya wale walioangamia katika maandamano ya tarehe kama hii ya leo mwaka jana, na ni watu 60 wakiwemo vijana na wasichana ambao walifariki wakijaribu kupigania hali tulivu. Kwa sasa kile ambacho kimetupwa katikati ya umati huo ni kitoza machozi, na unaona mmoja ameirusha kuwarudishia maafisa wa polisi hapo, na tunatarajia kuwa wameanza kutoroka, na kwa sasa wamerusha kitoza machozi kingine, kingine kinaendelea kufika hapo, na kuna wale ambao ni walemavu ambao wako hapa na wanajaribu kuondolewa katika eneo hilo na vijana wenzao, na hali ni hii, imekuwa hivi tangu asubuhi, na kwa sasa ni takriban masaa mawili. Na kwa sasa,
Tumerusha sisi tumefanya nini kuimba wimbo wa amani hapa? Mbona tunarushiwa tear gas? Mbona tunarushiwa tear gas?
kwa nini mnaandamana leo?
Mimi ajenda yangu ya maandamano ni moja. I want out bad leaders. I want out those leaders who are being paid to abduct us. Tunawajua. Mumelipa ama afande kutushoot.
Na huku tena vijana wana.
Aya, kwa sasa hali ni hiyo, watu wanaendelea kuondoka kwenye barabara wakiondolewa pia na maafisa wa usalama. Vitoza machozi pia vimerushwa na hali ni hii. Lakini kenye ambacho tunaweza ambia watazamanaji ni kuwa wameendelea kujitokeza kwa wingi. Watazamaji, nalia kwa sababu niko na vitoza machozi ambazo zimerushwa hapa kutoka na vurugu ambayo ilikuwa inaendelea, lakini hali ni hii Lofty, watu wamejitokeza na wanaendelea Pambana na hali ilivyo, vitoa machozi zinarushwa na wanaondoka, wanarejea tena. Itakuwa ni hivi nafikiri siku yote, kwani kuna biashara ambayo inaendelea kwa sasa katikati mwa jiji la Nakuru, na tutaendelea kuangalia jinsi hali inavyoendelea katika taarifa zetu za baadaye, na tunaendelea pia kuwa na kujiweka katika hali salama sisi kama wanahabari, kwani tunajua pia hata sisi tuko hatarini, lakini hali ni hii, maafisa hawasumbui, lakini wako kwenye pembeni barabarani, wengine pia wanasaidiana na maji, wamejihami kwa bendera, wamejihami pia kwa mabango ya kusema kuwa wanataka Kenya tofauti, Kenya iliyo na haki kwa wote, na wengine wao wanahisi kuwa hali ilivyo sasa nchini haiwapi nafasi zao za kuendelea na maisha yao kama walivyotarajia. Na imekuwa ni siku hii hivi, na tunatarajia kuwapasha zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Lofty, wacha tuelekee pembeni ili tupate kuwa katika hali ya usalama, lakini hakuna yeyote kuweza kufikia wakati huu hapa Nakuru mjini ambaye amejeruhiwa kutokana na maandamano, lakini unawasikia kwa sasa wanaendelea kuimba wimbo wa taifa kabla tuondoke. Wanaendelea kuimba wimbo wa taifa kuashiria maandamano yao ni ya amani. Na Lofty, tutaendelea kuwapasha zaidi katika taarifa zetu za baadaye. Maafisa wa usalama pia wako hapa wanapiga doria, hakuna duka ambayo inaweza vunjwa. Lofty, tutaongea.
Naam, mtaongea.
Na tutaongea ni mhariri wetu huyo wa kusini mwa bonde la Ufa, Bridget Ngana akitoa taarifa nzuri kabisa kuteleza, lakini pia kusikitisha, kuwatua moyo na kuvunja nafsi kuwaona watu wanaoishi na ulemavu wamejaribu kujitokeza kuandamana na vigari vyao, lakini bado moshi wa kutoa machozi kuwafikia pale pale.
Naam. Bridget Ngana. Naam. Naam. Wamerushiwa vitoza machozi. Naam.
Kwa hivyo tunasema ni hali ya kusikitisha na tutaendelea kuangalia pia iwapo mwanahabari wetu Ruth Sarmui yuko hali gani, manake pia tunafahamu kwamba amepata jeraha la mguu baada ya kurushiwa pia kitoza machozi akiwa katika hali ya kuangazia kinachoendelea, ndio maana wanasaidia na mwenzake Bridget Ngana.
Naam. Kule ni Nakuru, mtazamaji, moja kwa moja sasa tuvuke hadi kaunti 001, kaunti ya Mombasa, aliko mwanahabari wetu Kevin Mutai. Nafahamishwa hivi sasa ni kwamba kamishna wa kaunti anataka kuzungumza, lakini pia vile vile Kevin Mutai, unaweza tujuza tu kufikia sasa hali iko vipi Mombasa? Tulishuhudia awali kwamba hali ilikuwa shwari kabisa. Mutai hapo pembeni. Sasa tusikize kamishna wa kaunti.
So tungeomba vile tumetoka kutoka asubuhi tumefanya maandamano, tutaki wafanyakazi wa Mombasa waumizwe, waibiwe ama wafanyiwe kitu wengine. Najua katikati yetu kuna wazuri na kuna wabaya, so tungependa tumalizie hapa na kila mtu aweze kwenda nyumbani, nipate hiyo memorandum alafu tuweze kuchukua. Thank you very much.
Na mtazamaji, ndio usemi wake kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur Hassan. Na Mombasa ni kama tu hali bado iko shwari.
Kama nilivyotaja awali, pacha wangu, ni kwa mara nyingi tumeshuhudia ushirikiano wa karibu sana na mzuri kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika kaunti ya Mombasa.
Naam.
Sijui shida Nairobi ni nini haswa, na maeneo mengine kama Nakuru tulivyoona, Kisumu pia kwa miaka mingi kumekuwa hivyo, isipokuwa sasa kwa sababu wanasema kiongozi wao yuko ndani ya serikali pana, ukipenda broad based government. Kwa hivyo wanasema sisi hatutaki fujo, tutafuatilia kinachoendelea.
Naam.
Hata hivyo tutapata picha na taswira kamili kupitia kwa mwanahabari wetu Judith Cherono na vile vile Uko Okusa, mhariri wetu kutoka ukanda ule, atufahamishe Kisumu kwani.
Naam.
Na nikitaja tu kwamba Kisumu kuna utulivu kidogo baada ya viongozi wao wa kisiasa wakubwa haswa Raila Amolo Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto. Itakuwa ni kumbukumbu pia ambazo zinaleta heri na shari kwa wakati sawa, maana Serikali hiyo pana, ukipenda broad base, iliundwa baada ya vifo 60 vya hawa vijana wa Kenya, na ndio maana Wakenya wengi wanakasirika kwamba kunao ambao tuliumia nao, lakini kwa sasa wamekaa kivulini, wanakula kivulini, sisi bado tunahangaika juani.
Naam.
Ijapo Waswahili wanasema mchumia juani siku zote hulia kivulini, mbona walao ni wengine?
Juani kabisa.
Ndio maswali walio nayo hata katika mabango na mitandao ya kijamii. Vile vile ukatoka mawaziri wanne ambao walitoka mrengo wa upinzani wa ODM, na ndio maana sasa kuna mwamko mpya tumemshuhudia pale kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, tukamwona Eugene Wamalwa wa DAP, na sasa tuko na David Maraga studioni.
Jaji mstaafu.
Sijui kama unaweza kujiita mpinzani ama uko serikalini ama uko kwa wananchi, maana hatukukuona na kina Kalonzo.
Nani?
Uko upande gani, jaji mstaafu?
Iko na wananchi. Iko na wananchi, wananchi ndio wameniomba na mimi nikafikiria vile nilisema, nikakubali, mwishowe ni contest. Shauri gani? Shauri ya vile mambo inaendelea nchi yetu. Vile mambo inaendelea nchi yetu, haki haitendeki kwa watu wengi, na ndio sababu unaona kina mama Kennedy
Mama Kennedy.
Kennedy.
na mama Rex na wengine wanalia. Yeah. Ukizungumzia mambo ya siku ya leo, utajiuliza maswali tu kidogo. Iko vijana walikufa, iko vijana walikufa, waliuawa na watu ya security vile inasemekana, na iko mama wanalia, iko ndugu na dada wanalia, na serikali imewafanyia kitu?
Ndio. Wamesema bado.
Wamesema bado. Unaweza fikiria huyo mama kama Mama Kennedy sasa aende anyamaze tu, eh? Anafikiria nini? Mtoto wake alikuwa na shughuli yake na ameuawa. Huyu mama anaendelea kulia na serikali haifanyi kitu chochote ya kumtendea haki. Ndio hiyo tunasema tuwe na utu, tuwe na utu. Makosa hii kama ingezuiwa hatungekuwa na hii maandamano.
Naam. Ni makosa gani ambayo yalifanyika mwaka jana hayakuzuia mpaka ukawa na maandamano mpaka yamekuja mengine? Hapo ulipo unaona ni makosa gani?
Si ilianzia ile finance bill. Finance bill ilikuwa na mambo hapo ambao vijana na watu wengi hawakukubaliana. Na hiyo ndio katiba yetu inasema kama mambo kama hayo yako, wapewe nafasi wayazungumzie. Waseme hapana, hii itatuumiza hivi, itatuumiza hivi, itatuumiza hivi. Serikali isikize, ione kama kweli hii itaangamiza vijana au itaangamiza wazazi wao na watu wengine.
Naam.
Kama ikiona kweli wako na malalamishi, wafikirie njia ya kutafuta suluhisho. Lakini ukipitisha, na vile ilipitishwa ni kama ilipitishwa kwa nguvu, unafikiria hao vijana watafurahia? Tuko na vijana hapa ambao wameenda shule. They have gone to university, wamesoma vizuri, hawana ajira, hawana haki yoyote. Wengine wamesomeshwa na wazazi wao, wazazi wameuza mali ndio wakawasomesha. Wazazi hao wako na matarajio ya vijana kuwasaidia. Sasa badala ya vijana kuwasaidia, vijana wanarudi wanakaa nyumbani na wazazi wao, na unajua hiyo ni shida gani?
Kweli.
Na au vijana wakisema hii mambo hatuoni kama inaenda vizuri, badala ya kuwasikiza utumie nguvu ati utawasikiza kwa watafanya, you are wasting time.
Kuwatapanya.
In my view, hiyo haita suluhisha kabisa.
Rais William Ruto na asasi zake anafaa kufanya nini kwa kinachoshuhudiwa? Manake tuliona pia mwaka jana mwezi Juni ilianza hivi hadi kufikia Juni 25, baadaye akajirudi rais na kuja kusema ni basi mswada utatulia, hawa nitawafuta kazi, baraza likavunjwa na kadhalika. Kituko pale ndio yule bwana pale ni kama anakamatwa, anajaribu kujizuia mbio, moja kwa moja ni polisi wanamkimbiza. Amefanya nini ndo hatujui, lakini ni kama ametoka kwenye gari ama liwe lilikuwa limemkamata.
Yes.
au walikuwa wanataka kukamatwa, ni katika jiji la Eldoret ambapo leo kumeamua kuwa na patashika.
Huku ni Eldoret. Naam.
Na hoja yako ambayo ilikuwa nataka niilete ieleweke kwamba rais afanye nini ndio tusifike mwaka jana.
Ndio tuzibe ufa jamani.
Maanake wanasema anafanya isivyo stahili, afanyeje tukishuhudia picha kama hizi?
Wakati vijana walifanya maandamano mwaka jana,
Naam.
rais alivunja cabinet, baraza lake la mawaziri.
Baraza lake.
Akasema ataleta watu ambao watafanya kazi vyema. Ni nini alifanya? Alirudisha wale ambao walikuwa huko na wengine wale watu ambao wananchi hawaamini, watu ambao wanazungumza na kifua kwa wananchi. Unafikiria wananchi ambao wana kama mama kama huyu ambaye analia na mambo yake ya kitajo, unasema look, hiyo tutashughulikia nyinyi. Hao watu ambao watakubaliana, kutaendelea kuwa na mgorogoro. Kwa hivyo kitu ambayo inatakikana ni kwamba ukuje mbele useme makosa imepatikana hapa. Useme makosa imepatikana hapa, uzungumze na wazazi upate jawabu.
Naam.
Ndio hao wazazi waseme okay, kama makosa ilifanyika imekwisha, huyu mtoto hawezi kurudishwa, maisha yake hawezi kurudishwa, na wao wamalize hivyo.
Naam.
Bwana Maraga, kidogo tuna kusiweke kijiti hapo mtazamaji, tunafahamishwa kwamba mwanahabari wetu Ibrahim bado anaendelea kupiga pilka pilka hapa katikati mwa jiji la Nairobi, na ni kama waandamanaji hivi sasa wanajaribu kuelekea katika majengo ya bunge. Ibrahim, tujuze mengi zaidi, utuambie kufikia sasa ni kipi ambacho hatukifahamu.
Naam, kwa sasa tupo moja kwa moja nje ya jengo la Teleposta. Hapa ni katika barabara ya Koinange ukielekea hadi katika jumba la Cardinal Otunga, na ni kwamba waandamanaji wamefika hapa wengi sana, na nia yao kama tulivyoona walipokuwa hapa ilikuwa ni kana kwamba wanataka kuingia ama kuelekea upande wa bunge, majengo ya bunge, na kwa sasa wamerejea tena maafisa wa polisi na vitoza machozi hivi hapa vinarushwa. Fidel kwa ubora wake anazidi kukupatia picha hizi moja kwa moja. Picha ya nje ya jengo la Huduma Center hapa katika barabara ya Kenyatta Avenue. Wanasema kwamba tuko wengi, tuko wengi. Ukiwasikia tuninyamaze kwa sekunde chache, uwasikie wanavyosema tuko wengi hawa waandamanaji. Naam, ndivyo wanavyosema kwamba tuko wengi, na kila wanapokuwa wakitawanyishwa na maafisa wa polisi wanarejea, kila wakitawanyishwa wanarejea na vibango vyao. Mmoja anasema scared of youth, you haven't seen anything yet. Ni ujumbe ambao umeandikwa katika bango la mmoja wa vijana hawa ambao wanaandamana, wengine wakiimba kwamba Rais William Ruto lazima aondoke. Wengine wanasema kwamba naibu inspekta jenerali wa polisi Lagat akamatwe. Kwa hiyo ni ujumbe mingi sana ambayo umeandikwa katika mabango haya. Mwingine amebeba bango ambalo limeandikwa not a people's holiday, not a people's holiday, not a public holiday, a people's holiday, because the government may ignore our cries but we won't ignore our dead. Ni mabango ambayo wamebeba hawa vijana, maelfu ya vijana, vitoza machozi hadi hapa tulipo vinarushwa. Fidel, kuwa salama tukirudi nyuma. Nafikiria sasa vitoza machozi vinatoka kutoka pande zote, mtazamaji. Pande zote ni mashambulizi kutoka pande zote, mashambulizi kutoka mzunguko wa Uhuru Highway na Kenyatta Avenue, pia wanashambuliwa kutoka upande wa pili wa barabara ya Kenyatta Avenue. Kwa hiyo tunavyozungumza ni kwamba hawa waandamanaji wamekusanyika nje ya jengo la Emperor Plaza na hapa nje ya jengo la Teleposta. Ni mapatano ya barabara nne, barabara ya Kenyatta Avenue, barabara ya Koinange Street. Hapa ndipo wamekusanyika na wanaonekana kwamba hawaondoki. Kila vitoza machozi zinaporushwa, nao wanakuwa wakijiregesha nyuma kidogo na kurudi. Na kwa sasa naomba nirejeshe studio.
Sana Ibrahim, asante sana Ibrahim Karanja. Naomba hali ya usalama ya kwako wewe ndio unaipatia kipaumbele, pamoja na mpiga picha Fidel. Asanteni sana kwa kujuza yote mtazamaji ambaye anaendelea kufikia sasa, ambapo hapo vijana kama alivyogusia ni kwamba wengi wamezidi kumiminika, wanajaribu vile wawezavyo angalau wafike katika majengo ya bunge. Lakini tukirudi hapa studioni, tuko naye jaji mstaafu David Maraga pamoja na Mama Kennedy Onyango, na umegusia kwamba jaji mkuu mstaafu naam.
Jaji mkuu mstaafu. Naam.
Tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka jana ukazungumza na rais akasema kwamba atakutafuta na mpaka leo bado simu ya rais unaisubiri. Je, ulijaribu kuzungumza labda na afisa mwingine ili kufuatilia tu kwa kina, labda pia kuzungumza naye Dennis Itumbi?
Asante. Dennis Itumbi nimejaribu kumtumia message, voice call, nimejaribu kumcall kwa WhatsApp nione kama atajibu, hakuna. Nimejaribu kutuma message kwa wakati alikuja Madaraka Day, nimejaribu kutuma message kwa wale walini promise kama James Orengo alikuja kwangu wakati huo akaniambia watashikana na rais na baba na watamake sure nimepata haki. So nikaona saa hiyo anakuja na anakuja kwetu kabisa, kaunti yetu, nikakimbia huko Homa Bay ili nione kama watanipatanisha na yeye hapo sasa urahisi. Nikaona kumtumia message hakujibu, lakini message nilimtumia, tafadhali niko hapa. Nikatumia hadi gavana wetu Gladys Wanga, nikamtumia message, tafadhali niko hapa, rais aliniita, labda mnaweza nitafutia ka dakika chache tu tuonane, kama alini promise ukweli, kama hizo ahadi zake ni ukweli, tuonane, haniambie ni nini anataka kuniambia ama nini anataka juu aliniambia ataniona na tutaongea na atanifanyia vile yeye anaweza fanyiwa.
Lakini wote hakuna aliyekujibu.
Hakuna mwenye alinijibu.
Tukizungumzia makovu ya tarehe 25 ambayo ni leo sasa, ni kipi ambacho kinaingia moyoni mwako Mama Kennedy kukumbuka kwamba siku kama ya leo tu ndio ulimpoteza mwanao, na ukiangalia hizi hali zote za kupiga simu hujibiwi, hujibiwi tena, inakupatia picha gani wewe kama Mkenya?
Mimi kama mzazi nasikia vibaya sana juu siku kama hii ndio nilipoteza mwanangu, though yeye alikufa day 27 mwezi wa 6 last year. Kwa hivyo nimebaki na kesho nifike
Kesho kutwa.
Kesho kutwa.
kesho kutwa Friday ndio siku yake alikufa, na hiyo siku ni yeye tu alikufa, wengine walikufa date kama hii leo.
Naam.
Ndio maana tuliweka pamoja leo juu 90% ni wa hii leo. Nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya juu mtoto wangu hata hakuwa kwa maandamano. So hata nimekuja kurealize vile yule wa mask aliuawa, basi mtoto wangu pia ni kama alikuwa amejibana mahali, ni vile sina mtu wa kamera na hakuna kamera hapo, hivyo ndio hata yeye aliuawa. Unaona yule mtu wa kamera tuliona vizuri hapo, kulikuwa na watu wa kamera, vile alisumbuliwa amejibana kwa nini, kwa ukuta ili maskari wapite, watu wenye walikuwa wanamandamana wapite, amebaki peke yake, maskari wawili wamefika.
Naam.
Tukiona niliona kwa runinga mpaka wanamslap, alafu akienda kuanguka anafuatiliwa na risasi.
Na risasi.
Jameni, nikasema nililia, by the way nililia sana sana, nikaona hivi ni vile sikuwa
Ili kukumbusha mtoto wako.
Picha kamili, naam.
na kamera, hakuna mtu mwenye anaweza nisaidia. Hivi ndio waliua mwanangu, alikuwa amejibana basi hapo kwa car wash, aliuawa car wash mbali sana na mahali vituko zilikuwa. Basi hao ndio labda askari mmoja alipita tu hivi na akamfanya hivyo. Juu hata wakati tulienda watu wa IPOA walituitisha evidence. Nikashangaa hii Kenya hata mwenye aliona hivi, unasituka mtu anasema huyu mtoto wako unajua alipigwa tu akiwa karibu na mimi, lakini hawezi tokelezea juu akitokelezea atachukuliwa, hata yeye maisha yake iko hatarini. So hakuna mwenye anaweza kuwa kama witness ama evidence. Haezi, na hata kama atakuwa ataona askari akona uniform na ajui ni nani kumpiga picha. So unaona hata wale walitoa picha hapa juzi, karibu wafuatilie, karibu washikwe, maisha yao tena ilikuwa hatarini juu walitoa picha vile watu wale wao. So sijui Kenya tuko aje. Mtoto kama yule ako 12 years ana makosa tena, si 12 years yule ako na mwili, unasema mtu mkubwa mwili, mtu mdogo mwili kubwa. Yeye alikuwa mdogo mwili mdogo. So nashangaa kwa nini, ni nini waliona?
Mama Kennedy, pengine maandamano ya leo ama ukumbusho wa leo, makumbusho ya leo, ungependa yaishe vipi ndo angalau muone kidogo mmeanza kuona haki imetendeka nyie kama wazazi na familia zilizopoteza wapendwa wao,
Hakuna haki tumeona, na hata tuoni kama dalili ya haki iko.
hata baada ya maandamano ya leo?
Sijui kama baada ya hii maandamano, juu leo tulikubaliana tunakuja tu maombi, haikuwa maandamano kabisa.
Naam.
Lakini vile nimeona wameleta fungu, sijui kama rais atatokelezea, juu mimi naweza sema kwangu labda sina runinga, sina TV nione, nilisikia eti atakuja kutuita, wenye hawana TV na hajatupigia simu ama hajasema tuitwe, nitajua aje ameomba msamaha ama msamaha imekuwa msamaha aina gani?
Naam.
Jota mimi saa hii naweza sema mwenye nilimkosea tafadhali nisamee, huyo mtu hana runinga ataniona aje nilikuwa nataka nisamee.
Kwa hivyo unataka ajitokeze vipi?
Nataka jitokeze, Kenya mzima aone, dunia mzima aone, na tuite kama wazazi. By the way, tuko watu 60 hapo State House, tunaona watu wanaingia, hata watu wa kudance, watu wa sijui wa mchezo gani. Anaweza tuita hata hapo State House kama wazazi peke yao, na tuite kila mtu na tuongeleshe na kila mtu aridhike. Juu hata rudisha maisha ya watoto wetu. Kama mimi nimebaki na kijana, niseme saa hii siwezi sema mtu anisomeshe mtoto wangu juu ni wapipi tu. Atafika kitambo afike hata age ya Kennedy, mimi niko umri gani? So hata rudisha Kennedy, ameenda na ameenda, nimebaki hivi. So inafaa tu anipanguse machozi, mimi ndio naomba anipanguse machozi at least, hata kama sitaona Kennedy milele na milele, lakini hadi yenye Kennedy alinifanyia, though sitaenda hizo nchi aliniambia, lakini najua kama ni nyumba nijenge nyumba, nikwae na nyumba.
Alikupatia ahadi gani Kennedy?
Aliniambia mama yangu, hata kama juu niko na watoto wawili wako na sickle cell.
Naam.
So aliniambia yeye mwenyewe alikuwa bright. Kennedy alikuwa bright upande wa artist, alikuwa anachora. So aliniambia mama, hii kichoro yangu utapanda ndege, nitaenda nchi nyingine na utapanda ndege. Hawa wengine ni wasichana wataoleka, wewe ndio utabaki, mimi na wewe tukiwa tunasaidiana. Hawa watoto wetu wagonjwa tutawapeleka hospitali ya maana. Si hii mambo ya mtoto anaumwa ugonjwa wa diclofenac alafu ugonjwa ya sickle cell unakimbia unanunua diclofenac ya tena. Hapana, mimi ndio mkubwa yao, nita make sure wanatibiwa matibabu yenye inafaa kwa maisha yao. Alafu hautaishi hivi milele, nitakujengea nyumba. Hata kama una nyumba utakuwa na nyumba. Sasa saa hii sina na sina na sina na hata sina hope.
Pole sana.
Kennedy alikuwa na ndoto, Kennedy alikuwa na matumaini, Kennedy alikuwa anataka kubadilisha maisha ya mamake na familia yake, lakini anavyoeleza mamake ni masikitiko, ghadhabu na hasira pia ndani kwa ndani ambayo imemkumba mama.
Sana.
Tumpe nafasi kidogo apate pumzi mama Kennedy, manake najua anaungulia ndani.
Naam.
Bwana Maraga anasema afadhali tungeitwa Ikulu, tuko 60 tu, lakini mmoja atauliza wataitwa Ikuluni wangapi hadi lini? Maana 60 ni wa mwaka jana, kuna wengine wanaendelea kuongezeka.
Naam.
Albert Ojwang ni wa hivi karibuni, na watu wana hofu zaidi, mpaka walikuwa wameandika vijana mitandaoni wakiaga kabisa, naenda leo nisiporudi kesho mamangu apatiwe shilingi milioni 2.
Na mapema. Sijui kama Bwana Maraga umeona hizo jumbe.
Umeona hizo jumbe mitandaoni?
Gani?
Vijana wanaaga, wanasema mimi naenda maandamanoni, najua sitarudi, lakini mamangu na babangu atumiwe pesa shilingi milioni 2.
Washaanza kuandika wasifu wao.
Wataitwa Ikuluni mpaka lini? Wangapi kama mama Kennedy? Ama ni lipi suluhu la kutoshuhudia tunaoshuhudia leo, Bwana Maraga? Naam,
Niliona hizo kwa runinga na I mean kwa mtandao.
hizo jumbe.
Vijana ni kama wame give up. Wame give up kwa maisha yao sababu hawaoni haki hata kidogo. Mama huyu umeuliza kwa ni wangapi wataitwa State House. Suluhisho ni kusimamisha uache huyu kuuawa kwa vijana, kuteka nyara vijana na kuwafanyia maovu. Jibu ni kuacha hiyo. Kwanza hiyo sio kitu ambao serikali inatakikana kufanya. Hiyo serikali wajibu wake mkubwa ni kulinda maisha ya wananchi na mali yao.
Naam.
Na kama kitendo kama hicho kimefanyika na pengine ni polisi amefanya ambao amefanya hii mambo ya, I mean, polisi saa nyingine wanatumia nguvu na mauaji natokea.
Naam.
Serikali inatakikana kuita mbele iseme pole, iseme pole na ipatie ridhaa wale ambao wameumiwa, alafu ichukue hatua ya kuhakikisha mambo kama hayo hayatendeki tena. Kama kitu kama hii ikitendeka, unaona kama yule kijana wa Boniface Kariuki anapigwa hivi, wakati anaanguka chini, Boniface Kariuki hakukuwa hata na rungu, alikuwa na mikoba ile
Naam.
Na barakoa, naam.
alikuwa anauza, barakoa alikuwa anauza. Wakati anaingia chini ndiye anapigwa risasi na kuuawa.
Sikitisha anavyosema
Hiyo ni kitu ya kusikitisha. Hiyo ni kitu ambayo, I mean, serikali ingekuja mbele iombe msamaha straight bila mambo mengine, iombe msamaha na iambie, I mean, nchi ya kwamba itachukua hatua kali, itachukua hatua kali, na hiyo hatua ionekane.
bila makona kona kali
Naam.
Polisi wengine watajizuia, watajua ati bunduki, upewe bunduki kupiga wananchi, unapewa bunduki kulinda mali ya wananchi, na wakati iko very necessary ku use it, kuitumia, sio wakati wowote.
wakati wowote.
Na Bwana Maraga, hiyo inanipelekea tu kuuliza hili swali kwa sababu ukiangazia manifesto, wakati ambapo tulikuwa tunajitosa katika uchaguzi, tuliuziwa manifesto ya bottom up, lakini Wakenya sasa wanasema ndivyo sivyo. Wewe unawania kuwa rais. Je, wakati ambapo tuseme utaingia na utapata kile kiti cha kuwa rais, we mwenyewe utaruhusu maandamano hata kama ni maandamano ya kukupinga wewe mwenyewe?
Hiyo iko kwa katiba, hiyo iko kwa katiba, na mimi nakwambia hiyo itakubaliwa. Wananchi watafanya maandamano. Wananchi wanataka, tunasema kwa Kiingereza, to vent out. These are young people who want to vent out. Kama leo vile nimeona hapa Nation Media Group ofisi hapa nje, na ndio sababu koti ilitoa amri ya kwamba
Na zile ni picha za kushtua kidogo Frida. Samahani David Maraga na kukatiza kidogo, lakini ni picha hizi za uharibifu, maanake ni milingoti ya taa na mabango jijini wanajaribu kuing'oa, pia wanajaribu kung'oa vile vizuizi. Sijui kwa nini wanafanya hivi vile, ni ghadhabu ama ni uchokozi wanajaribu kuonyesha, kuwachokoza labda maafisa wa polisi, lakini vile ni vitendo ambavyo vinafaa kukashifiwa kwa sababu wanachozungumza jaji mkuu mstaafu pamoja na Mama Kennedy ni kwamba hawa wamejitokeza kwa amani kutembea kuleta hoja zao kwa umma na kwa serikali za mauaji yaliyofanyika, lakini tunachokishuhudia pale sidhani kama ni kitu cha kuvutia baadhi ya waandamanaji ambao wanajaribu kung'oa vifaa na rasilimali ambazo ziko katikati ya jiji la Nairobi. Naam, samahani kwa kukatiza, ulikuwa unajaribu kueleza kwamba wewe manifesto yako itaruhusu katiba kipengee cha 37 cha kuruhusu umma uandamane kwa njia ya amani, ndivyo utakavyokubali, hata ukikosea utakubali kukosolewa.
Hata kama ni wewe.
Hata ukikosea ukubali kukosolewa. That's what we call accountability.
Naam.
Hiyo ndio uwajibikaji.
Haji, naam.
Eh? Na ukiona watu wakilalamika, kwanza jiulize wewe mwenyewe, watu wako na sababu ya kulalamika? Eh? Kama wako na sababu ya kulalamika na iko kosa, kitu yako ya kwanza kufanya ni kuja mbele ya nchi uombe msamaha na uchukue hatua ya kuhakikisha makosa kama hayo hayatendeki, au kama inatendeka ni moja moja, na nchi itajua, Kenya itajua ya kwamba huyu ni rais ambaye amewajibika.
Aha. Aha.
Makosa ikitokea inashughulikiwa
Moja kwa moja.
Kwa
moja kwa moja.
Naam.
hivyo hilo ndio ombi ungependa kuona Rais William Ruto ajitoe wazi kabisa na
Makosa itaendelea kuwa huko.
Na onyeshe uwajibikaji.
akubali.
Yes, na atoe wazi, azungumze, akisha zungumza atende vile amesema.
Aha. Sadakta. Nafikiri Frida itakuwa vyema kabisa baada ya hoja hizo kuwakumbuka pia na kuwapatia heshima.
Naam.
Mbali na Kennedy Onyango ambaye mamake yuko hapa, tuko na orodha ambayo ukitaka kwa utimilifu na kwa kina ipate katika gazeti lako la The Daily Nation, jina na huyu mtu alikuwa nani, alifanya nini.
Naam.
Na labda tutaanza tu na orodha ya 10 wa kwanza, iwapo mwelekezi wetu ataweka pale labda katika picha kuona majina haya. Abdikader Saadia ni mmoja wale ambao waliuawa, Alex Muteti, tuko na Anton Kimeu, vile vile tuko na Anton Masharia, Austin Makoha, tuko na Bisley Kogi, kuna Ben Scott Onyango, Bernard Kiplagat, Bernard Mungai Nduati na Braxton Omae Mogesi. 10 wa kwanza hao katika ile orodha ya wale ambao wanaombolezwa leo.
10 wa pili tuko naye Brian Ezra Odhiambo na Brian Kimathi na Brian Lemayan Kasain na Carlton Mwangi, Caroline Shiramba, Charles Owino, Choldin Malang, Chris Gitonga, Clinton Mwavali na Credo Oyaro.
Na mtazamaji, katika orodha ya 10 wengine ni Daniel Kakai, tuko na David Chege ambaye pia alipoteza maisha yake muda kama huu mwaka jana, David Shaban Baraza, kuna Dennis Juma, vile vile tuko na Dennis Libanga, tuko na Dennis Otieno Oduor, Denzel Omondi, Duncan Onsogo, tuko na Emmanuel Giggs Tata na vile vile Eric Kayoni Shieni. 30 wa kwanza hao.
Erickson Chalo Mutisia, Ernest Kanye, Evans Kiratu Arobia, Francis Kipkorir Sawe na Ibrahim Kamau Wanjiru, Isaac Njuguna Mbugwa, Johash Ombati, John Boydras na John Musili Mulwa na Kevin Madanga.
Naam.
Hao ni 40.
Hao ni 40 wa kwanza. Kama unavyoona pale kwenye runinga yako, hiyo ni idadi ya wale 10 wa kwanza ambao tumewataja pale wakimaliza na Braxton Omae. Tuangalie wale 10 wengine wa pili wakiwa na bendera ya Kenya pale. Naam, labda tusonge mbele kidogo tupate orodha ya wale 10 wengine ambao ni 30 wa kwanza, then sasa wanaofuata ni Kennedy Onyango Maina, tuko na Kennedy Odhiambo Maina, tuko na Kennedy Onyango ambaye mamake yuko hapa, tuko na Kenneth Njeru, kuna Kevin Mwawasi, Kevin Ocheng, Ian Ocheng Juma, Matthew Njoroge, Mike Kihunga Nyaguthi, Fantaleo Nakara na Regan Ouko.
Na mtazamaji, hao ni 50. Tukimalizia kabisa ni Rex Kanyike Masai, Ryan Mwendwa, Samuel Mutisia, Shakil Obienge, Sila Sawe, Tilen Odhiambo, Timothy Miheso na Timothy Muchui Kalenywa na Wilson Sitati na Wycliffe Kane Mwende. Hawa tutawaita mashujaa. Na sisi kwetu katika nyoyo zetu tunasema kwamba shujaa siku zote hafi.
Siku zote hafi. Na ndio hilo orodha ya 50 na 60, kwamba haya si majina tu kama tulivyoyasoma, lakini ni nyoyo, ni nafsi, ni mashujaa na majagina ambao walisimama kidete: Rex Masai, Rian Mwendwa, Samuel Mutisia, Shekila Obienge, Sila Sawe, alafu wale tano wa mwisho kabisa akiwa ni Tilen Odhiambo, Timothy Miheso, Timothy Kalenywa, Wilson Siteti na Wycliffe Mwende ambao walipoteza maisha yao.
Naam. Naam. Ryan Mwendwa, Samuel Mutisia, Shakil Biege na Sila Sawe. Naam. Timothy Miheso, Timothy Kalenywa, Wilson Sitati na Wycliffe Mwende. Naam.
Frida.
Mama Kennedy, labda ungetarajia siku moja ungesikia Kennedy akitajwa kwenye gazeti kama hivi kama mmoja wa wale ambao wamefanya mchoro mkali sana kuelekea Marekani, lakini leo anatajwa kwa swala tofauti. Ni kipi ambacho kinakuja moyoni?
Yes, kusema ukweli, Kennedy hata kwa shule yao alikuanga number 1 kuchora. Kuna hata siku MP wetu Gogoyo alienda hapo shule, watoto walikuwa wana dance, alijua alikuwa junior secondary, so hata kuwa na uniform kamili, akaomba.
Aha.
Yeye alienda kuchora Gogoyo vile amekaa, akachora MP vizuri mpaka alifurahi. Katika hiyo kichoro yake mwalimu aliwachukua kwa shule yao, walipita kama watoto watatu, akiwa number 1, kuna number 3, number 2 na 3. Wakapelekwa mahali, waliniambia ilikuwa kama Saturday, wameambiwa warauke before wa break ndiye akufe. Aliambiwa warauke, wanaenda na gari ya private. Ananiambia mama, unajua tulienda na gari ya mguu kubwa hizo private za wadosi, tukapelekwa mahali hapo kuna wazungu, tumepeleka hizo kichoro yetu na kila mtu ameandika jina yake na hata vitu zenye walikuwa wanatumia walimu wale wapea. Na akasema mwenye atapita ataitwa, huyu atakuwa sponsored na mwenye amemchukua. So akaniambia mimi nadhani mimi nitapita. Na kwangu hapa hautanisomesa, hautateseka ukinisomesa na maisha yako itabadilika. So already wakati wali break shule, siku yenye alikufa, alikufa akiwa anachora msikiti. Sasa alikuwa kazi yake kukaa tu chini ni kuchora. Ukiwa hapo anasaa kuchora. Hata mwalimu akiwa ana mark, yeye ashamaliza vitu, mwalimu baada na mark yeye ashachora mwalimu mpaka nguo yenye amevaa. So ilikuwa ni kitu iko kwa mind yake, na alikuwa anafikiria ni hiyo ndio itanitoa nje na nitakuwa mtu. Na alikuwa ananiambia wakati huo nitaonekana kama mama.
Lakini leo namsoma Kama marehemu.
Kwa gazeti kama marehemu.
Je, unamuona mtoto wako Kennedy kama shujaa ambaye labda alifariki kwa kupigania, ijapo unasema hakuwa anaandamana moja kwa moja, lakini kifo chake ni sehemu moja takwimu za kupigania mageuzi ya mapya ya kizazi hiki nchini Kenya.
Naam.
Ni shujaa kwako?
Kwanza nimekuja kujua alikuwa shujaa sana. Alikuwa mtu wa 12 years. Kifo yake imejulikana dunia mzima. So niliona kumbe ni mtu mwenye angekuwa maarufu sana, angejulikana, angekuwa hai, angekuwa mtu amejulikana. Ndoto yake ingekuwa juu.
Ndoto yake ingekuwa juu.
Yes.
Bwana Maraga, ndoto ndo hizi ambazo tunazungumzia kwamba ndoto ambazo nyingi zilisinyaa na mishumaa ya ndoto hizo ikafa kabla hata iangaze ulimwenguni. Wanasema kwamba mshumaa mmoja ukizimika basi ni sawa na yote imezimika, maana huu mmoja ungesaidia hii mingine kuangazia zaidi. Deni la kitaifa la trilioni 10 na zaidi, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana 70% na kadhalika, maafa kama haya, mfumuko na gharama juu ya maisha na kadhalika, ni baadhi ya mambo ambayo Wakenya wamelia sana.
Gharama ya juu ya maisha.
Kuna semi zimekuwa zikitambaa mitandaoni, Wakenya wanasema kwamba kuna baadhi ya wabunge wamesikia wakisema mlichokipigania mwaka jana mswada wa fedha hamjui, lakini tuliingiza kwa mlango wa nyuma kipengee baada ya kipengee, na kufikia Januari kila kitu kilikuwa ndani. Kwa hivyo kati ya nyinyi na sisi, nani pwagu nani pwaguzi?
Nani paguzi?
Hatutaki kusema kwamba pwagu kapata pwaguzi kwa kinachoendelea, lakini semi kama hizi ambazo zilifanya mpaka mwaka jana baadhi ya viongozi wakasalimiwa wabunge, unaona zinaleta picha gani kwa taifa hili la Kenya kufikia sasa, Bwana Maraga?
Hiyo ndio ile mambo ninasema, wale ambao wako mamlakani wana mambo kama hayo yakitendeka, anaambia Mkenya utadu.
Oh.
Is that not what they are saying? Utadu, endelea kupiga payuka payuka huko, lakini sisi tutaendelea na yetu vile tunataka. Utadu. That is not, hiyo sio kitu ambayo unatarajia kuambia watu wa Kenya. Mjue ya kwamba mwananchi ndio mwajiri wako,
Naam.
na kama umechaguliwa kwenda bunge, umechaguliwa kumuhudumia. Sasa ukianza unazungumza na kifua kama hiyo, taswira gani hiyo inakuja? Hiyo ndio inaleta hasira hiyo unaona vijana wako nayo.
Naam.
Hii ndio inaleta hasira hii vijana wako nayo. Vijana wako na hasira. I mean, tuseme kama hiyo finance bill. Vijana wako na hasira, pesa hakuna pesa ambayo saa ingine inaenda hata kwa shule, hakuna pesa ya kwenda kwa matibabu. Lakini ukiangalia wale ambao wako mamlakani vile maisha wanaenda nayo, wako nayo, vijana wanasema sasa hii waki uko wapi? Yeah? Waki uko wapi? Hiyo ndio mambo ambayo yameleta shida hii yote. Na kama Wakenya tunafikiria ati hii ni kitu ambayo inaweza pita, eh? Tunajidanganya.
Na huu ujasiri wa utadu, Bwana Maraga, tukisonga mbele, labda wazo lako tu kwa kizazi cha kisasa ndo tusione tena ujasiri wa utadu, tufanye nini kama taifa? Kwa sababu nakumbuka uchaguzi uliopita walisema kwamba vijana walikuwa wanapiga kelele ndio, lakini hawajipati debeni.
I mean, tukienda mbele ile mafikirio yangu na mipango yangu, tunataka kufanya uchaguzi ili hata vijana wapate nafasi yao, kina mama wapate nafasi yao bungeni. Ndio sababu nimezungumzia ya kwamba kitu ambayo imeharibu nchi yetu ni wale watu ambao wanachaguliwa, wakiingia bunge, wakiingia mamlakani, wanaibia serikali, wanaibia wananchi, alafu wanakuja na hiyo pesa wanalipa wananchi. You know, wananchi wako very vulnerable. Wanawadanganya saa ingine wakati ule ya kama the eve of elections, wanapewa pesa, anampigia kura zile zile ambao wameibiwa.
Zile zile ambazo zimeibwa. Aha.
Eh? Na wao saa ingine hata wanajidai wanasema si niliwalipa. Eh? Zile zile ambao alafu wanakuwa na hiyo fikira ya kusema mtatu, mnaendelea. Kitu ambao mimi na matarajio yangu ya kwamba ni kama Wakenya wakinichagua kuwa rais, Hiyo ndio kitu ya kwanza nitasimamisha.
Kwa rais.
Lakini tumwamini, kwa nini tumwamini Bwana Maraga? Kwa sababu wote wakija semi ni hizo hizo, Wakenya, wanawake, vijana, wote wapate nafasi. Lakini wakipata zile nafasi inakuwa ni picha tofauti. Bwana Maraga hii leo tukimsikiza, tumwamini kivipi na kwa nini?
Wanakuja kwa sura ya maziwa, kumbe ni tui la nazi.
Yes.
Baadaye unagundua si maziwa.
Yes.
Hata labda ni maji hasa.
Dada yangu,
Naam.
mimi sio mtu ambao nimekuja kwa public life jana.
Naam.
Nimefanya kazi. Sitaki kuonekana kama najigamba, lakini angalia maisha yangu, record yangu. Angalia record yangu. Nimefanya yale ambayo nimetenda. Nimetenda yale ambayo nimesema. Ujiulize hayo. Na wengi watakwambia ya kwamba yale ambayo nilisema nitatenda. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanaamini ya kwamba mali yako ni yale umepata na jasho lako.
Naam.
Hayo ndio mali hata Mungu ana bless. Tunaelewana?
Naam.
Ukianza sasa kuiba mali, uchukue pesa kama juzi tuliona serikali inahitaji 600 million to dispose 900 billion worth of expired drugs. Hiyo ni kusema nini? Hiyo ni serikali ambayo tuko nayo au ni mambo gani ambayo inatembekana kama hiyo?
Aha.
The total is going to be billions of billions of shillings lost. Na ukienda kuchunguza utapata ni kwamba pengine ni deals ambazo zilikuwa zinataka kufanywa ambayo hazikufaulu, ndio hiyo madawa ikakaa hapo. Hiyo ndio mambo ambayo tunataka kuzuia ili nchi yetu ifuate mkondo wa sheria na kila mtu atafaidika.
Aha. Sadakta, bila shaka huyo ni jaji mkuu mstaafu ambaye alihudumu kwa takriban miaka 5 hadi kuondoka mwaka 2021 kabla ya uchaguzi mkuu, na atakuja kutujuza aliona wapi vikwazo vya kutoyatenda haya anayosema, manake mhimili mmoja wa serikali ni mhimili wa mahakama ambao sisi kama wananchi
Yes.
Naam.
wanaotegemea sana. Kulikuwa na nini kule mahakamani mpaka sasa anataka kukifanya alichotaka kukifanya akiwa rais wa taifa? Mtazamaji, ni saa 7 zimesanzuka dakika 4 juu ya alama saa za Afrika Mashariki. Tunasema adhuhuri njema popote ulipo, unaendelea kutazama matangazo mubashara moja kwa moja kutoka kituo chetu kikuu cha Nation Media hapa katikati ya jiji la Nairobi, matangazo kupitia runinga yako kipenzi ya NTV ambao tunaangazia maeneo mbalimbali. Tangu asubuhi tumekuwa Mombasa, tukaangazia mengi Nairobi na kwingineko. Na kwa sasa hivi mtazamaji, kuna picha ambazo unaziona katika kiwambo chako, picha mgawanyiko ambazo ni kutoka barabara ya Thika.
Naam.
Nani yuko kule pacha wangu?
Tuko naye David Muthoka akitujuza mengi kutoka barabara hiyo ya Thika. Mtazamaji, upande mwingine tunamwona Judy Cherono kutoka kaunti ya Kisumu na pia vile vile katika kaunti ya Mombasa tumekuwa naye na tutakuwa naye Kevin Mutai akitujuza mengi zaidi, na kule Nakuru tuko naye mhariri Bridget Ngana.
Naam, mtazamaji, ni maeneo tu hayo ambayo tumeangazia awali. Mombasa tumeanza na maombi ambayo yamefanyika katika kanisa moja ambao wamekusanyika kufanya maombi na kuandamana pamoja na maafisa wa polisi kupeleka mswada wa malalamishi yao rasmi katika taasisi husika za vyombo vya dola. Katika kaunti ya Nairobi, mtazamaji, tumeshuhudia vitoza machozi katika barabara mbalimbali, waandamanaji waliojaribu kujipeleka katika maeneo waliotaja kama akina mama waliopoteza upendo wao wakizuiliwa nje ya jumba la Nation, barabara ya Kimathi. Tumeona pia katika kaunti ya Nakuru vile vile waandamanaji wengi wakiwa ni waishio na ulemavu wakifurushwa na vitoza machozi na hata mwanahabari wetu kujeruhiwa Ruth Sarmwei. Na mtazamaji, kwa sasa twakupeleka moja kwa moja katika barabara ya Thika ambapo waliokuwa na hamu, ari na mori wa kufika katikati ya jiji walizuiliwa, sawa na wale ambao walizuiliwa kuingia katika harusi ya wale wanawali 10 ambao walikosa mafuta kutoka nje, harusi kawa ishafungwa na imeisha.
Thika.
Hawa wamezuiliwa, lakini waliofika katika harusi ile si ya Kana ya Galilaya ni David, ni mwanahabari wetu David Muthoka ambaye yuko kule pamoja na nani?
David Muthoka. Naam. Pamoja na Hemed Abdalla, lakini kwa sasa tuzungumze na Muthoka. Muthoka, hali iko vipi katika barabara hiyo ya Thika?
Lofty na Frida, Juni 25 mwaka 2025 inafanana kabisa na Juni 25 mwaka 2024.
Hapa ni katika mzunguko wa TRM au kipenda eneo la Roysambu, na mwaka mmoja uliopita taswira ilikuwa kama hii, na hivi sasa tu ningependa tu kujiondoa kidogo ujionee jinsi mambo yalivyo hapa. Dakika chache zilizopita huu ulikuwa uga wa makabiliano hapa. Mawe yalikuwa yakikutana angani na vitoa machozi kutoka kwa maafisa wa polisi. Utaona kwa mbali maafisa wa polisi wamewatimua maelfu ya vijana ambao walikuwa wamekita kambi katika eneo hili wakijitokeza kwa wingi kuandamana dhidi ya serikali yake Rais William Ruto na haswa dhidi ya ukatili wa maafisa wa polisi. Hali ilikuwa kama hii mwaka mmoja uliokuwa umepita, au kipenda miezi 12 iliyokuwa imepita. Manake Juni 25 mwaka 2024 hakukuwa na usafiri wowote. Hii ni mojawapo ya barabara ambazo zinatumika zaidi katika jiji la Nairobi, lakini ukiangalia ni magari machache ya umma au pia ya kibinafsi yanayotumia eneo hili. Hii ni barabara inayoingia katika eneo la Kasarani, na ukiangalia magari yaliyo hapa hata yanatumia upande usiofaa, ishara tosha kwamba shughuli zimevurugika. Na kwa mbali kuna lile lori kwa lugha ya kimombo inaitwa water cannon, na sio moja, ni zaidi ya malori matatu ambayo yanapiga doria katika eneo hili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa. Na hivyo basi tuko hapa na mwenzangu Hemed Abdalla. Hemed, ukikaribia tu pengine tuzungumzie tu labda jinsi siku imekuwa. Bila shaka umekita kambi barabara hii ya Thika Nairobi kuanzia asubuhi, umekuwa Githurai, pengine umejionea jinsi wale waandamanaji wamejitokeza kwa wingi kuandamana.
Mtazamaji, ni kwamba kulingana na taarifa ile ya Roysambu tulioitoa mwendo ule uliopita, katika mitaa hii unayoiona katika nyuma ya barabara hii ya mzunguko, hapa ndipo eneo ambalo tumeshuhudia abiria gari zikisimamishwa, wakiambiwa shuka mmoja baada ya mwingine, ili kuweza kurudi na kukatisha kabisa safari ambazo ilikuwa ni za magari ya umma kuelekea mjini Nairobi. Hilo ni la kwanza. Katika eneo hili hili barabara ya juu unayoiona, tukiwa hapa pia kushuhudia baadhi ya waandamanaji walikuwa ni wengi, hasa wakipita na barabara hiyo wakitoka sehemu za Githurai, ambapo ni kama kwamba wamepata upenyo wa kutoboa kupita katika barabara hii wakielekea sehemu za mjini huko.
Tumeweza.
Na mawe haya kama alivyoeleza mwenzangu Muthoka, ni mawe ambayo yamenyesha kwa muda wa kama dakika 10 zilizopita. Ilikuwa hapasimamiki hapa, hapakaliki, kulikuwa na vitoza machozi vilivyokuwa vimetawala hewani. Hata kifaa nilicho nacho ni moja katika kifaa cha kujikinga na moshi huu ambao unawasha. Na nyuma pia ya mpigaji picha wetu haya basi, mambo ndio kama hayo.
Bila shaka huyo ni mwenzangu Hemed Abdalla, amesikia mlipuko wa kitoa machozi kwa mbali, kuna moshi mweupe ambao unafuka, na hapo kuna wale waandamanaji ambao sasa ni kama nguvu mpya wanaingia katikati ya jiji la Nairobi kwa miguu. Hemed Abdalla amesema kwamba magari mengi hayaruhusiwi kupita pale Githurai, na ukiangalia pengine ni ishara kwamba kuna wale waandamanaji kwa miguu ambao walikuwa wakijaribu kupita eneo hili kuelekea katikati ya jiji la Nairobi. Lakini Hemedi, umepigwa na roho.
Wapi mwamba huu bro. Haya magari ya polisi ambayo tumeona hapa hayakuwa hapa, yalikuwa kama mita 30 mbele ya hapa, lakini kulingana na mawingu na mvua hiyo ya mawe tuliyoshuhudia, yameweza kuregeshwa nyuma kiasi hiki ambacho tunaweza kuyaona haya magari hapa.
Ndio. Naam.
Haya yote ni mawe ambayo yalikuwa yanashukishwa ili kuweza kuyaregesha nyuma.
Sawa. Bila shaka. Bila shaka. Sawa. Hemedi, bila shaka kuna mwenzetu mwanahabari Judith Cherono kutoka kule Kisumu, kaunti ya Kisumu. Cherono, hebu tueleze taswira iko namna gani katika kaunti hiyo pale katika ufuo, bila shaka pale Kisumu.
Asante sana David Muthoka. Niko hapa katika mji wa Kisumu.
Unavyoona mwenzangu akuonyeshe picha hizo, usalama uko hapa umeimarika na biashara inaendelea kama kawaida. Nimeona benki zimefunguliwa, biashara zile zingine zote zinaendelea bila tatizo lolote. Hadi hapo asubuhi takriban saa 4 kuna vijana ambao walikuwa wamejikusanya vikundi chache, walikuwa wamejikusanya kwenye bustani ya Taifa. Walitaka kupeana ile petition yao katika ofisi ya kamishna wa kaunti hii, ila kuna kikundi kingine ilikuja ikawatawanya, ikawaambia kuwa hapa Kisumu hatutaki maandamano. Iwapo kuna wale ambao wanataka kufanya ukumbusho ya wale vijana ambao waliaga dunia mwaka jana, labda wafanye hivyo kwa familia yao ama kwa njia tu ingine, ila sio kufanya maandamano. Kwani maandamano wamesema kuwa wao kama wenyeji wa Kisumu wamekuwa wakiandamana miaka mingi, miaka nenda miaka rudi. Wakasema leo hii hawataki tena, wanataka tu amani, kwani wameona matunda ya amani inavyoendelea kufanyika humu mjini, na wanasema kuwa iwapo kuna tatizo lolote ambao wanataka kueneza ama kupeleka, wanastahili kufanya kwa njia ya upole, si lazima kwenda kufanya maandamano ambayo inaleta hasara kwa mji huu wa Kenya. Na pia wakasema kuwa hata kama walikuwa wanasema wanataka kufanya makumbusho ama kuweka ile candle light ama kuwasha mshumaa, walisema kuwa haiwezi fanyika kwani si mzuri, maanake labda watu pia huenda watapoteza damu, watamwaga damu nyingine, na hawataki kupoteza vijana. Wamesema kuwa kuna njia nyingi za kufanya maongezo katika kufikiana ama kuwafikiana na serikali. Labda tu unaendelea kuona mabenki zinaendelea, wale watu wa bodaboda wako kwa biashara zao, wale wauzaji naona pia hata mmoja pale Dorin, unaweza onyesha picha, nimeona mtu pale anauza chakula na watu tu wametulia, mwingine hata analala anavuta pumzi yake polepole kwenye chini ya mwembe ule, na wamesema kuwa hawataki kabisa kusikia kitu yoyote ama wale ambao wanasema wanataka kufanya maandamano. Pia maafisa wa usalama wamekuwa wakifanya mazunguko haya kuhakikisha kuwa kila kitu kiko shwari. Nimeona magari kama tatu zikipita mara kwa mara inafanya mazunguko mjini town, na maafisi wako tu, hata sijaona wowote ama mtu yeyote ambaye anajaribu kuzua rapsha. Wale vijana vile walitanganywa ama walitanganyika pale katika bustani ya Taifa, sijui ameenda aje, manake sikuwaona wakija hapa katikati mwa mji, kwa sababu ile kikundi kingine ya pili ilisema kuwa iwapo wataruhusiwa kuja katikati ya town ama katikati ya mji huu, unaweza kugeuka na haitakuwa pia ile maandamano ya usalama ama ya upole, na kuwa labda tu watafanya watu waanze kushtuka, kufunga kazi zao, na hawataki hivyo. Wanasema wanataka kufanya biashara zao. Unaona magari zimepaki vizuri, kila mtu ako kazi yake hapa. Kwako na kurejesha studioni kwa mwenzangu hadi wakati mwingine ambapo nitarudi tena kuwajulisheni, lakini kwa sasa ninaweza sema kuwa hamna tatizo lolote, hakuna maandamano hapa mjini Kisumu. Kwako Lofty Kichuna.
Naam, asante sana. Huyo ni Judith Cherono akiripoti kutoka Kisumu ambapo hali ni tulivu tuli, kumetulia kila kitu kama maji ya mtungi, wanasema kwamba shughuli kama kawaida. Na mtazamaji, iwapo unaona bango kwenye runinga yako, ni kwamba habari zinazotufikia hivi sasa kutoka kwa Mamlaka ya Mawasiliano ya Taifa ni kwamba imetoa amri ya vyombo vyote vya habari ikiwemo chetu hichi kwamba tusipeperushe kinachoendelea nchini. Nazungumzia maandamano haya ya amani ya kuwakumbuka watu 60 wa Kenya 60 walioaga dunia Juni 25 na siku za kukaribiana na siku kama ya leo. Na nikisoma kwa kunukuu tu ni barua ambayo imeandikwa leo tarehe 25 mwaka 2025 na ikatiwa saini na afisa mkuu mtendaji wa mawasiliano ambaye ni David Mugonyi, ikisema kwamba tunatangaza kwamba matangazo yote ya moja kwa moja ya tarehe 25 Juni mwaka 2025 ni haramu na ni kinyume cha kipengee cha 32 ibara ya pili na 34 ibara ya kwanza ya Katiba ya Kenya sehemu ya 461 ambayo inazungumzia masuala ya mawasiliano na habari Ya sheria ya mwaka 1998 Frida, na inaendelea kueleza kwamba hii ni taarifa ya moja kwa moja kwa vyombo vya habari ikiwemo runinga na redio zisitishe matangazo ya moja kwa moja ya maandamano yanayoendelea. Watakaokiuka basi bila shaka watachukuliwa hatua za kisheria kulingana na sheria mwaka 1998 ya habari na mawasiliano.
8. Labda tu nikisoma kwa lugha ya Kimombo wanasema, this is therefore to direct all television and radio stations to stop any live coverage of the demonstrations forthwith.
Naam.
Failure to abide by this directive will result in a regulatory action as stipulated in the Kenya Information and Communication Act in 1998.
Naam, na tunavyozungumza kwa sasa ni kwamba tayari serikali imechukua hatua na baadhi ya mitandao ama majukwaa ambayo tunapeperushia kama Signet yameanza kupata matatizo ya kimtandao, na sisi tunaendelea kufanya matangazo haya.
Naam.
Cha msingi ni kwamba tumejaribu kadri ya uwezo wetu kama chumba cha habari ambacho pia kina kanuni zake na kinaongozwa na Baraza la Vyombo vya Habari nchini, Media Council of Kenya, kufata sheria.
Of Kenya.
Kwa mfano, kutoonyesha picha za moja kwa moja za watu ambao wamefariki, kutoonyesha picha za moja kwa moja za damu na vile vile kutoonyesha machafuko ama hali ya kudhalilisha vyombo vya dola kwa maana ya serikali.
Naam.
Hilo hatujalifanya tangu asubuhi saa 12 hadi sasa. Kwa hivyo inasikitisha sana kuona barua hii kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano iliyotiwa saini na afisa wao mkuu mtendaji David Mugonyi.
Naam. Naam. David Mugonyi.
Naam.
Na labda tu tumsikize Bwana Maraga, swala kama hili inazungumzia nini kuhusiana na uhuru wa Mkenya na uhuru wa kujieleza?
Because of the way vile imeshughulikiwa, vile ile jambo limeshughulikiwa the whole day, imefika I mean, kiwango ambao sasa imetia hofu hata kwa serikali.
Naam. Naam.
Na hii ni sababu hawakushughulikia hii jambo vile ilikuwa inatakikana. Wakati tuko na constitution ile kipengele ya 37 ya kufanya maandamano,
Kuruhusu maandamano.
Naam.
kama tungefuata ile taratibu ya maandamano, watu watangaziwe kuja hapa mzungumze vile mnataka kuzungumza. Hata wakati tulikuwa university tuliambiwa juu ya Hyde Park in London, pahali ambao ametengwa. I don't know kama hata sasa inaendelea. Unatakikana ukienda huko unatusi euro, unataka kutusi, hakuna mtu atakuchukulia hatua na ikutoke.
Unaongea ikutoke.
Hawa vile mumesikia kutoka kwa huyu mama Kennedy. Huyu ni mama analia, na sio peke yake.
Naam.
Hata namshukuru wako na nguvu ya kuja kwa studio.
Si rahisi.
Naam.
Sio rahisi.
Ni kweli, maana hata akizungumza analemewa na hisia.
Iko, yes, iko wengine ambao hawakuwa hata na nguvu au na sera ya kuja kwa maandamano haya.
Analemewa kidogo.
Wanalia, watu wanalia.
Bwana Maraga, ungekuwa umekaa kitini kama jaji mkuu na kesi hii iletwe mahakamani kwamba vyombo vya habari vimefungiwa na vikanyimwa ruhusa ya kupeperusha kinachoendelea, ungeiamuaje kesi hii?
Sheria iko. Unazungumzia,
Una tafsiri
una tafsiri ile sheria ambayo imewekwa na utoe amri ambayo inastahili.
Naam.
Hiyo ndio kazi ya mamlaka. I mean ya mahakama.
ya mahakama. Umekuwa pale nje ya jumba la Nation, mkaandamana, mkalipuliwa vitoza machozi, mkielekea barabara ya Kenyatta. Ulichokishuhudia tangu asubuhi na unachokiona kwenye runinga yetu kinatosha kufungiwa kwamba tusipeperushe kwa macho yako na mtazamo wako?
Kama yale ambayo tumeona hapa nje ya Nation Media Group ni unaweza kuyatumia.
Naam.
Koti ilisema juzi polisi wakuja in uniform. Kama polisi walikuwa na uniform watembee kando kando na wananchi, mimi nakuhakikishia hakuna kitu ambayo ingefanyika.
Naam.
Vijana wamerushia maneno, wangewatusi hata kuwatusi kama ni hiyo. Na hiyo kama nchi unasema wachana na hiyo, na polisi ni watu ni watu wazima, wanaweza kuona ile what we call excitement kwa Kiingereza, unawaachilia.
Naam.
Hakuna nyumba ilivunjwa hapa.
Naam.
Hakuna mtu ambaye hakuna mawe ilitupwa.
Tulikuwa na huyu mama na mama Rex na wengine tuna na vijana na ndugu za hawa marehemu, na walikuwa hata na uniform, walikuwa na t-shirt ya kuonyesha ya kwamba hawa ni family members.
Naam.
Aha.
Tunaenda kwa pahali wanataka kuweka maua, eh? Hiyo tu andao, kama wangekubali iende vile mama Rex ameamini, mama Kennedy amesema saa 6 hatungekuwa na mambo ingine
Mngekuwa mmemaliza.
Mngekuwa mshamaliza.
uko mmeshamalisha.
Naam, bila shaka ni aliyekuwa Jaji Mkuu David Maraga akielezea kuhusiana na tangazo hili ambazo mtazamaji ni habari za hivi sasa.
Yeah.
Naam.
Serikali yaagiza stesheni zote zinazopeperusha matangazo haya kusitisha mara moja, na ikinukuu vipengee kadhaa ikiwemo cha 32 na 34 vya katiba. 34 kipengee ambacho pia kinavipa vyombo vya habari uhuru wa kuweza kupeperusha na uhuru wa kujieleza kwa jumla kwa Wakenya kupitia majukwaa mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari. Tulipokuwa tukitangaza matangazo yetu kutoka Kisumu kulivyo, hawajatuma ripoti ya moja kwa moja kwamba labda kuna maandamano penye polisi wamevurugana na raia.
Naam. Naam. Ama kuna vurugu.
Ametikisa kichwa huyu mama, na pengine ningekuuliza mama, mtoto wako Kennedy alitoka Homa Bay ambao ni maeneo ya Nyanza, kuna Siaya, kuna Kisumu na kuna Migori, kumetulia.
Naam. Kennedy. Naam.
Je, unahisi kusalitika kwamba atokako mtoto wako na wewe hawajajitokeza kuomboleza nawe siku kama ya leo? Unaonaje?
Nilianza tu kuona wakati alikufa ndio niliona walinisaliti. Wanaona kama mimi hata si wa hii Kenya, hata si wa Homa Bay. Juu kama ingekuwa hivyo, wakati mtoto wangu aliuawa, kabla hata Orengo atoke Siaya akuje hapa, gavana wangu angetoka.
Naam.
Na hata angekasirika kuliko vile Orengo alikasirika.
Gavana wako ni
Ni Gladys Wanga angetoka. MP wangu ni pia ni mama angetoka. Ni Millicent Odhiambo. Hata women rep bado ni mama angetoka, Bensouda. Lakini walinyamaza. Nimelia na nimelia peke yangu. Nilikuja kuona gavana Orengo ametoka, na kusema kweli niliona hata PS alinisaidia. Raymond Omollo alinisaidia nikapata kuzika mtoto wangu. Siwezi nikasahau kusema mwenye amenisaidia hakunisaidia, alinisaidia nikapata kuzika mtoto wangu akiwa na Jakakimba. Jakakimba alikuja mpaka kwangu, walinisaidia. Lakini nilikuja kugundua magavana wangu walinitoroka, walinisaliti. Na hadi wa saa hii sijui kama watu wamelipwa huko nyumbani wamenyamaza ili wasitokeleze juu Nyanza. Naweza sema mtoto mdogo si alikuwa tu Kennedy huko Homa Bay. Nikiongea tu Homa Bay, mwenye aliuawa ni Kennedy. Tena nilimzika huko Homa Bay, si hata nilimzika hapa Lang'ata Nairobi. Wanaweza sema wamesahau.
Ulitarajia wafanye nini siku ya leo watu wa Homa Bay na Nyanza kwa ujumla?
Wangekumbuka tu akiwa na picha yake, waweke maua. Hiyo ndio nilikuwa natarajia watafanya, lakini sijaona. Nimeona wamenyamaza.
Naam. Naona umevalia bendera ya Kenya kwenye shingo, lakini kabla ya hilo nafahamishwa kwamba sasa tuzungumze na mwanahabari wetu Kevin Mutai. Mutai, kunani kaunti ya Mombasa? Kevin Mutai.
Na mtazamaji, hapa Mombasa ni kana kwamba hali imeweza kutulia baada ya polisi, maafisa wa polisi kuwatawanya waandamanaji. Hivi sasa mtazamaji, tuko kwenye barabara ya Digo, eneo la Posta, na napotazama ni kwamba bado maafisa wa polisi wako hapa, na tunaarifiwa kwamba kuna vijana 9 hivi ambao wameweza kukamatwa, na hayo yanajiri muda mchache baada ya maafisa wa polisi kuagiza waandamanaji kuweza kusitisha shughuli hiyo kutokana ama baada ya kuweza kuwasilisha hoja yao kwa kamishna wa kaunti ya Mombasa Mohamed Nur, na hapo ndipo afisa huyo wa polisi aliweza kuwaamrisha waweze kuondoka, lakini ila bado kulikuwa na wachache ambao waliweza kukaidi amri hiyo na kukawa na hali ya mshike mshike. Ilibidi maafisa wa polisi waweze kufyatua vitoza machozi na hata risasi hewani ili kuweza kuwatawanya waandamanaji hao. Kwa sasa mtazamaji, unaona kwamba mvua inaendelea kuwa kubwa, na kwa sasa tu ningependa kuregesha studioni, ila tu bado tuweze kuingia pembeni kuweza kujikinga na mvua hii, lakini kama nilivyokueleza ni kwamba hali imeregea kama kawaida, ila tu wafanyabiashara katika eneo hili jiji la Mombasa wameweza kufunga maduka kwa hofu ya kuweza kupoteza mali yao baada ya kundi lingine la vijana kuweza kuingilia kati maandamano ya amani ambayo yalikuwa yanaendelea tangu asubuhi, na wakihofia kwamba vijana hao walikuwa na nia mbaya ama nia fiche. Ila tu kwa sasa mtazamaji, mvua inazidi kuongezeka. Naomba tu nikuregeshe studio ili kuweza kupata sehemu nyingine tofauti kuweza kusema pia na maafisa wa polisi, maafisa wakuu wa polisi hapa, nami ni kamanda wa polisi county ama eneo bunge la Mvita, ambaye pia aliweza kusema ataweza kusema na waandishi wa habari.
kutupa taarifa kamili kuhusu operesheni yao kuanzia sasa, ambayo ni kuweza kukabiliana na wale ambao waliweza kukaidi amri ya kuweza kumaliza maandamano hapo Mombasa. Kwako Loftina Frida.
Naam, asante sana Kevin Mutai, pole sana kwa mvua jamani. Mwanahabari wetu hapa amejitolea mahanga leo kutujuza mengi, japokuwa kaunti ya Mombasa mvua tayari umeanza kunyesha. Na mtazamaji, kabla ya hilo, mvua ni baraka.
Mvua ni baraka. Kwa hivyo wache iendelee kunyesha, tujue pavujapo.
Naam. Nilikuwa tunazungumza na mamake Kennedy Onyango na nikakuuliza kwamba umevalia bendera ya Kenya na hilo ulikuwa unaipeperusha. Hii bendera ya Kenya kwako inakuzungumzia nini? Ukijua kwamba kijani ni ya ardhi, nyeupe ni ya amani, nyekundu ni ya damu. Wewe kwako wewe kama umeivalia hivyo ni ishara gani?
Haki ifanyike, na tuko Kenya na Kenya ni yetu, na kuna mahali tunaweza enda. So nimeivaa kumaanisha mimi ni Mkenya, inafaa nifanyiwe vile Wakenya wanafanyiwa, inafaa tuishi kama Wakenya kwa haki na ukweli.
Mama Kennedy, ulikuwa umetoa mfano awali ukitaja kwamba ulichokiona kikifanyika kwa maafa ama vifo ama mauaji ya watu wengine ni tofauti na kilichofanyika kwako, hasa watu mashuhuri.
Mashuhuri.
Uliona taswira gani mpaka ukaamua kuizungumzia tulipokuwa mapumzikoni?
Niliona juu yangu naweza sema ni tofauti sana. Kwanza nasikia huzuni sana, lakini hakuna vile nitafanya. Mimi ni mimi na ni mnyonge na sina, ni sauti tu naweza pasha kama mtu anaweza sikia.
Anasema mnyonge hana haki.
Yes, juu niliona Kennedy alikuwa wa kwanza kwa Nyanza, mimi sasa nasema kwangu. Lakini baadaye nikaona Ng'ondowera amekufa, nikaona wamemshughulikia, wamelia mpaka nikasema hata kifo kweli ni uchungu, hata kama mtu ni mkubwa, kifo ya hiyo ya kuuawa na risasi ni uchungu kweli.
Naam, naam.
Lakini niliona walimshughulikia, haki ikapatikana mara hiyo hiyo, tena walifuatilia kabisa. Tena nikakuja kuona huyu Ojwang mwenye hajasikwa huyu Albert, nikaona wamemshughulikia na wamesukuma rais, tena walimsukuma, walimpresha mpaka rais ikabidi ashughulikie huyo Ojwang, mpaka nikaona baba wangu anasema hey, asante sana rais, umefanya hivi hivi.
Albert,
Nikasema Mungu wangu, basi Kennedy na mimi nilidanganywa nitakuita, mimi niko wapi hiyo?
unaona kwa nini kuna huo tofauti?
Yes, nikaona nimeona nimetengwa.
Na unaona ni kwa nini unaona kana kwamba umetengwa?
Nashanga ni kama mimi ni mnyonge, sina, ni kama mimi hata nimefikiria, nilikuwa nadhani yule ni MP, ma MP wenzake, ndio maana alifanyiwa hivyo. Nikasema wakubwa ni wale wale, na nikaona Ojwang, nikasema labda basi Ojwang pia wako wao ni wale wako nayo, wanaweza pressure sukuma hiyo pressure na, lakini sasa nikaona mimi sina, kwetu hakuna polisi, kwetu hakuna MP, yani kwa familia yetu hakuna MCA, so sisi ni wale wako chini na ni chini. Kumbe nikakuja kujua ukiwa chini unaendelea kukanyagwa chini, hawatakuinue. Hivyo ndio nimekuja kuona.
Bwana Maraga, nafikiri kauli yake ni kauli nyepesi lakini na uzito ndani, kwamba anahisi kwamba Kenya ina matabaka mawili tu, walio navyo na walalahoi ambao hawana kabisa kama yeye.
Ina uzito ndani. Walio navyo na wasio.
Hata katika mfumo wa haki inafaa kuwa namna hiyo kweli?
Si ndio hii imeleta hii shida yote?
Naam.
Kama kulikuwa na uhaki, eh? Kenya sio nchi ambayo imetajirika sana, lakini ile utajiri tunayo kwa uchache, ikitumika na itumike kwa usawa, unaona, itumike kwa usawa, kila mtoto kila Mkenya atakubali hayo, aseme this is the little we have, we have used it equitably and people will be happy.
Kwa wachache.
Lakini kitu kama hiyo sasa unasema ndio na sababu nikwambia vile huyo mama analia, wengine wanashughulikiwa, lakini yeye ashughulikiwi.
Naam.
Hiyo ndio inaleta shida, hiyo ndio inaleta shida.
Hiyo ndio inaleta shida. Aha.
Yes.
Naam, pengine kauli za mwisho tu, manake tunaomba kumalizia matangazo yetu haya kwa lugha ya Kiswahili kutoka kwako Maraga, ni kwamba ulikaa kitini pale kwa takriban miaka 5 katika kuhudumu hadi kuondoka kwako kwa kufikia umri wa miaka 70, na pengine ulikuwa na nafasi, wengi wanaona ungeleta mabadiliko mengi sana, labda ulijaribu kwa kadri ya uwezo wako. Mtu atajiuliza, mbali na uchefuchefu labda wa fedha, bajeti ya chini ya bilioni 30 na kadhalika, unaona ulishindwa na nini? Vizuizi vilikuwa nini katika idara ya mahakama hadi sasa umeamua acha niingie siasani? Maana sasa ni siasani umeingia. Ulishindwa na nini? Vizuizi vilikuwa nini kuleta mabadiliko Kenya?
Asante. Vizuizi ambao kizuizi kubwa nilikuwa nayo kwa judiciary ni ile budget ndogo ambayo tulikuwa tunapewa, na hata ukipewa Budget inawekwa kwa maandishi, lakini ile tunaita treasury releases hata huwezi kuitumia yote ukamaliza tone.
Mnapatiwa tone tone.
Na hiyo saa ingine inafanyika ili, I mean, msifanye ile mipango ambayo I mean, mumetarajia kufanya
Unasema hiyo inafanywa kimakusudi.
kimakusudi. Wakati nilianzisha ile huduma ya digitization, kulikuwa na budget cuts, na budget cuts ilikuwa nusu nusu on every 40 what, 40 line.
Naam.
Ile ambayo ilikuwa ya IT ilichukuliwa yote.
Naam.
Nilikuja kusaidika na development partners, ndio tukaanza hiyo. Inakuonyesha nini? Ilikuwa inataka ionyeshe ya kwamba, I mean, nimeshindwa kazi. Yeah. Kwa hivyo kitu ambayo unapimiwa hewa, kitu ambayo inatakikana, kitu ambayo, na hii ndio shida ambayo tuko nayo kabisa hapa, ile tunaita institutions ya serikali, Kenya Police.
Unasema mlikuwa mnapimiwa hewa.
Haya mambo unaona kwa Kenya Police ni kwa sababu Kenya Police has been brought under the executive.
Aha.
The Kenya Police is supposed to be an independent body.
Hakuna uhuru.
Hakuna uhuru, hakuna uhuru. Na hiyo, I mean, ni jambo ambayo tunaweza zungumzia, ni kuonyesha sheria vile imefanywa na polisi wameletwa chini ya mamlaka ya rais.
Lakini pia kuna wale ambao wanasema Bwana Maraga asitoke atuambie kwa nini mahakama huchukua muda sana kuamua.
Aha. Kwa sekunde kadhaa labda ujibu hilo kabla tumalize.
Kwa sekunde kadhaa. Naam.
Asante. Mahakama saa ingine inachukua muda mrefu kwa sababu ya ile tunaita environment ya kufanya kazi. Iko makosa iko kwa hata wafanyikazi, magistrates na judges, iko wengine ambao hawafanyi kazi yao kwa haraka vile inatakikana. Na jambo kama hilo nashughulikiwa na CJ. Wakati iko malalamishi, mtu anaitwa anaulizwa kwa nini unachukua muda mrefu hata kutoa hukumu, maamuzi ambayo umefanya.
Maamuzi ya. Naam.
Kitu ambayo kimefanyika ni kwamba makesi yako mingi. Makesi yako mingi. Juzi nilikuwa kwa function fulani hapa, ilisemekana ile makesi ambayo iko, jaji wa mahakama kuu anatakikana kufanya kama ni kushughulikia hiyo makesi yote, anatakikana kufanya makesi 450 kwa mwaka.
Aha.
Hata kama ni kufanya namna gani, hii haiwezekani. Makesi yako, jaji ni wachache na
Uwezo hakuna, kesi nyingi, fedha hakuna na kadhalika, lakini anasema Bwana Maraga, huku
ya uwezo nakuwa.
Naam. Naam.
siasani pesa zipo. Labda kwa sekunde 15 kumalizia, una kauli gani kwa anayekutazama Mkenya na hata uongozi wa Rais William Ruto, serikali ya Kenya Kwanza, tukimalizia?
Asante sana. Mimi ningeomba William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, kama baba wetu, mlinzi wetu, Yesu wetu watatu hapa duniani. Kama Mungu alituumba, Yesu pia ni Yesu. Halafu kwa Kenya yeye ndio kusema na yeye ndio Yesu wetu. Sasa hapa Kenya ningeomba rais, hata mimi ni binadamu, hata mtoto wangu alikuwa tegemeo langu, nimebaki hivi na ni hivi na sijui nitamalizaje. Aniite tu vile alinipromise, na akiniita nitaridhika.
Naam. Naam.
Na waite pia nyinyi wote.
Yes, kama wazazi.
Naam. Naam.
Rafiki, kama jambo la mwisho
Naam.
Naam.
nataka kuelezea Wakenya ya kwamba ile institutions yetu ambayo iko kwa katiba imegandamishwa, haipeani ile mamlaka yake kufanya kazi vile inatakikana kufanya.
Naam.
Nikipewa nafsi, nikipewa ruhusa na Wakenya, nitahakikisha wale ambao hiyo institutions imepewa independence yao,
Naam.
Taasisi zote
taasisi zote za serikali zimepewa independence zao.
au sio?
Alafu ukimpeana kama ni institution umepeana kama ya polisi, give the IG the powers ambayo anatakikana kuwa nayo.
Naam.
Hiyo powers ni ya kusema ati nikimuita nimwambie IG fanya hivi, ataniambia rais, hiyo ni kinyume ya sheria, katiba inasema hivi.
Katiba inasema hivi bila shaka.
Naam.
So iwe na hiyo independence na tuwajibike.
Aha.
Tuwajibike kisheria kuanzia rais mwenyewe mpaka Chini.
Naam.
Naam, asante sana.
Asante sana. Bila shaka ni aliyekuwa jaji mkuu David Maraga akiuza sera na sura pia, maana tuko hapa tunaonekana kwenye kiwambo, kwa hivyo
Naam.
Yes.
unauza zote.
Yes.
Anauza sura na sera. Na pole sana kwa maumivu.
Ehe. Naam.
Naona mkono bado kidogo.
No, hii ni kidogo, hii ni kidogo.
Na pia
Iko wengi wameumia hata zaidi.
pole sana. Na pia Jacinta Anyango ni mamake Kennedy Onyango ambaye ni mtoto wa umri wa miaka 12 aliyefariki mwaka jana, miongoni mwa wengine 60 ambao tumewaangazia siku ya leo.
Pole sana. Naam. Naam.
Tunasema asanteni sana kwa kufika studioni na vile vile kufanya maandamano ya amani.
Asante.
Tunaamini kwamba safari yenu itakamilika.
Naam. Naam.
Asante.
Naam.
Na bila shaka mtazamaji, basi ndio imekuwa kipindi kutoka mida ya saa 4 hadi sasa ni saa 7:36. Lakini kwa sasa tu ni kujuza kwamba kuna hizo picha ambazo zinaaminika moja kwa moja katika runinga yako. Huku ni Nakuru, tulitanguliza kwa kuona